Wazaketi. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu tena. Kwa majina yangu naitwa Samson Ongoro, nimeokoka na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa vile neno lilikuwa tayari lishaombewa, naweza na tayari kwa maandiko. Topic yangu ya leo itakuwa inahusu umuhimu wa Mungu kwa maisha yetu. Unajua watu wamekuja kumzoea Mungu na kuona kwamba Mungu ni jambo la kawaida. Ni mambo mengi Mungu anatufanyia hapa duniani. Kuamka, kupatia hewa na pumzi, yote ni mambo makubwa na majuu yenye ambayo Mungu ameweza kutufanyia. Amina.
Amen.
Msomaji, twende katika kitabu cha Zaburi 136 mstari wa kwanza.
Kitabu ni Zaburi 136 mstari wa kwanza.
Ndio.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Sawa, kazachi hapo. Neno lazidi kutuambia, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mungu anatujali sote, wema na waovu, na fadhili zake ni za milele. Hachagui mambo ya kwamba kuna huyu ananiabudu nitamtumikia, nitamwangalilia, na huyu ananiabudu ninamwachilia. Amina.
Amina.
Twende katika kitabu kingine cha Mathayo 6:31 hadi 33.
Kitabu ni Mathayo Mtakatifu mlango wa 6 mstari wa 31.
Ndio.
Inasema, msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini?
Sisumbuke basi.
Mstari wa 32. Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji haya yote. 33.
Ndio.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Ndio, rasachi hapo. Biblia nayo inazidi kutuambia msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote Mungu huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anayajua kuwa mahitaji ya hayo yote. Mungu anaangalia mahitaji yenu yote, anakuangalia. Unapata kama hujaenda hata hujakuwa mgonjwa miaka mitatu miwili, hujaenda hospitalini, uko na hali njema, unapomtukuze Mungu na umrudishie sifa yake. Amina. Bali tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Neno linazidi kutuambia tutafute ufalme wake kwa njia ambayo wewe unaona inamfaa. Kama wewe talanta yako ni kwa kuimba, imba zaidi na zaidi, mtukuze Mungu. Usifanye mtu yote aweze kufanya uache kumtukuza Mungu, kwa sababu Mungu anakuangalia mambo yote hapa maishani.
Amen.
Amekupatia afya njema, amekupatia pumzi, amekuamsha salama, mambo yako yako sawa, lakini bado unanung'unika. Siku sita za wiki Mungu alikuachia ufanye kazi, lakini siku ya saba uidedicate kwake, umpatie yeye sifa na utukufu. Amina. Kwa sababu hata yeye siku sita alitengeneza dunia na akatupatia mfano kwa kutuonyesha kwamba siku ya saba alipumzika.
Amen.
Siku ya saba ambayo ni siku ya Jumapili ni siku yake ya kumpatia yeye sifa na shukrani. Amina.
Amen.
Twende katika kitabu cha Yoshua 1:9. 1 mstari wa 9.
Kitabu ni Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 9.
Ndio.
Nasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Endelea. Yeah. Ndio. Ndio. Kila uendako zachi hapo. Neno lazidi kutuambia, je, siye mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuko pamoja nawe kila uendako. Mungu yuko pamoja nawe kuangalia mahitaji yako yote, uweze kuwa na ile nafasi ya wewe pia uweze kumrudishia shukrani kwa kumtukuza. Kama ni kufunga, endelea kufunga sana. Kama ni kuhubiri, Hubiri neno la Mungu zaidi na zaidi. Kama ni kuimba, mtukuze. Usiogope chenye watu watasema. Wewe angalia ahadi uliyoiweka wewe na Mungu. Kwa sababu unapoangalia katika ile hadithi ya Adamu na Hawa, Mungu aliweka maagano na Adamu na akamwambia kwamba kila matunda yote anaweza kula katika ule mti, katika ile shamba la Edeni, lakini mti mmoja asikule. Na yeye akavunja hiyo maagano, na baada ya kuvunja ile maagano yaliyoweka na Mungu, akaanza kusema ni mwanamke amenipatia mbali Hawa. Wakati huo Hawa hakuwa, wakati huo Mungu akiwa anafanya maagano na Adamu. Wewe unafanya maagano ukiwa peke yako, hata ukivunja agano ukiwa na mwingine usilaumu. Amina. Waebrania, twende kwa Wathesalonike 5:16 wa kwanza.
5.
16.
Kitabu ni Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 16.
Ndio.
Furahini siku zote. 17. Ombeni bila kukoma. 18. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Achia hapo. Neno linazidi kutuambia furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Yesu ukiangalia hapa, si eti anakuambia kila saa wewe una focus ni yeye ni yeye. Amekuachia siku 6 zako. Jiangalilie vizuri. Tengeneza mambo yako ya hapa duniani, kwa sababu bado tuko duniani na mambo mengine tutazidishiwa mbinguni. Lakini siku yake ama ukipata wakati, mtukuze, patie sifa yake, kwa sababu yeye ndiye anayekuwezesha hapa duniani na bila yeye hatuwezi. Amina. Mungu ametujali sote, hana ubaguzi kwa wanadamu wote, wanaotenda mema wala mabaya. Na akikupatia karama kama ni ya uombaji, uimbaji, kufunga, ifanye kwa bidii. Unaambia ombeni bila kukoma, usiwahi kuomba kwa sababu ya sababu yoyote. Amina.
Hallelujah.
Watu siku hizi wanachukulia yaani kama vile lazima Mungu akupitishe kwenye shida uweze kuona kwamba Mungu yuko. Mungu amekuepusha kwenye shida, hujakuwa mgonjwa miaka sahihi, uende kwa daktari. Hiyo amekuepusha, bado lazima uwe mgonjwa na akuponye ndio uone Mungu yuko. Amina.
Hallelujah. Amen.
Tuende katika kitabu cha Waebrania 12:24. 28.
Waebrania 12.
28.
Kitabu ni Waebrania mlango wa 12 mstari wake wa 28.
Ndio.
Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho.
Ndio. Endelea.
29. Maana Mungu wetu ni moto ulao.
Naweza hapo. Neno linazidi kutuambia basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Hii inaenda kwa wale ambao watamtukuza Mungu hapa duniani, kwa sababu Mungu hapa duniani sawa atakuwa akikuangalia, lakini roho yako ikishatoka duniani huko mbinguni ataangalia wale wenye ambao walikuwa wakimtukuza, wenye walikuwa wako kwake wanamwabudu. Amina.
Hallelujah. Amen.
Na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza. Neno inazidi kusema kwamba tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza. Amina.
Amen.
Pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao. Ni nini wengine wanataka kutendewa na Mungu ndio uone kama Mungu yupo? Mungu anakuangalia hapa duniani kila siku, kila wakati. Hata ukiangalia Waisraeli, Mungu alikuwa nao jangwani, lakini ilikuwa bado wana ile doubt kwamba Mungu hayupo, Mungu hawajali, lakini Mungu alikuwa akiwaangalia. Amina. Kwa sababu hata ile Wanaisraeli kutolewa Misri kupelekwa Kanaani ilikuwa ni ahadi ambayo alikuwa amemwahidi Abrahamu. Amina.
Amen.
Na ile ahadi lazima Mungu aliitimiza kupitia Wanaisraeli kuwapeleka Kanaani. Luka 18:1.
Kitabu ni cha Luka mlango wa 18 mstari wa kwanza.
Ndio.
Inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa.
Siku zote. Tamaa za hapo. Neno nalo linazidi kuongezea katika kitabu cha Luka. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Mungu hajaikata tamaa kwako hata kabla hujai kumtambua. Mungu alikuwa na wewe toka siku ile ulizaliwa. Amina. Sasa wewe pia usikate tamaa na Mungu, kwa sababu Mungu ako na wewe siku zote, unafaa uweze kumtumikia na alikupatia karama, na hiyo karama yenye alikupatia usiifiche, usiogope kumtukuza, mpatie sifa.
Amina.
Unafaa tumpatie Bwana ibada ya kumpendeza na yenye kufaa.
Amina.
Twende katika kitabu cha Mithali 16:3.
Kitabu ni Mithali mlango wa 16 mstari wa 3.
Ndio.
Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika.
Ndio. Endelea.
Mstari wa 4. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Mstari wa 5.
Endelea.
Kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu.
6 mpaka 8.
Mstari wa 6. Kwa rehema na kweli uovu husafishwa, kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na maovu. Mstari wa 7. Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Mstari wa 8. Afadhali mali kidogo pamoja na haki kuliko mapato mengi pamoja na udhalimu.
Unaweza hapo. Neno la Bwana linazidi kutuambia mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Ila neno linazidi kutuambia kama uko na shida yote mkabidhi Bwana, naye Mungu atakuwa hapo kwa ajili yako.
Ndio.
Twende katika kitabu cha Wafilipi 4:6.
Kitabu ni Wafilipi mlango wa 4 kuanzia mstari wa 6.
Ndio.
Inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. 7.
Ndio.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Naweza hapo. Neno linazidi kusema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno na kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Neno la leo lilikuwa linamaanisha kwamba tunakuwa tuwe tunamshukuru Mungu vya kutosha, sio tunalalamika sana, kwa sababu Mungu anatuepusha na vitu vingi hapa duniani. Amina.
Amina.
Na usiwahi ficha karama yote ambayo Mungu amekupatia. Kama uko nayo itukuze na uweze kumpatia sifa, naye Mungu atazidi kujazia neema na neema.
Amina.
Kwa hayo Mungu akubarikie.